Ehe, huyu si ndo alionibaka huyu? Ngoja sasa nimuonyeshe kama mimi ndo Zinduna mke wa Dumba.
Ardhi yanong'ona, mingoyo yana
Hauna sababu ya kulia Taureni.
Sio hivyo mama Mtabili, heshima yangu imepotea mimi.
Hakuna cha kupotea heshima. Mimi ninavyoona heshima iko pale pale, wasiwasi wako.
Maana mama Mtabili, nilivyodhalilika mimi Chaule, mzee Simba ananigeuza mimi zezeta mbele za watu, mbele ya wanakijiji wote. Kweli mama Mtabili, alichonifanyia ni sawa kweli?
Hata sio sawa, lakini hakuna cha kudhalilika, ndio maisha ya mwanadamu. Huna sababu ya kulia, yaani wewe usihuzunike wala usione aibu, ni maisha ya mwanadamu. Lakini kwa sababu anataka kukuoa na wewe utaitwa malkia, ni cheo kikubwa sana chenye heshima.
Hapana mama Mtabili, usiseme kuhusu mimi swala la kuolewa na mzee Simba. Embu angalia umri wake na wangu ni vitu viwili tofauti.
Umri wewe unakuhusu nini? Kwani unambeba mgongoni? Huo uzee wa kwake, alafu Suna vile vile.
Palikuwa binti wa uso wa nuru, macho kama mwezi, sauti tulivu, lakini moyoni akaficha giza. Damu ya wazazi ikaandikwa
Usilitimba huyu. Kimemkuta nini hapa? Huenda kwa sababu tabia zake mbaya, kuna mtu kamfanyia ubaya. Maana hata dada yangu huyo haitaka kumbaka. Sijui nimalizie kabisa tu huyu.
Mama Mtabili, mikongo haiwezekani. Ni bora tu nikimbilie huko Ntailolo milimani. Niende tu alipoenda ndiko na Makunda.
We una habari kama Makunda ameliwa na mamba? Wewe nenda kikakulambi, kwa sababu kule kuna mto mkubwa, mamba wako hivi. Huyu ndeko sijui na mimba yake ya laana, lakini Makunda ameliwa, hayupo, na Chaka ameshashukuru na kushukuru. Sasa wewe kama unataka kutoroka eti kisa unamkimbia mzee Simba, mzee huo uzee wake unakusaidia nini? Naomba usinishirikishe, unanijua vizuri msimamo wangu, usinishirikishe na usije ukasema nimemwaga mama Mtabili, sitaki. Nenda wewe kama wewe.
Kwani mama Mtabili, mbona nikataa sana kiasi hicho? Maana urafiki wangu na wako ni upi yani? Ni ipi maana urafiki? Ni upi mama Mtabili?
Lakini ngoja nimwache tu. Yalomkuta yanamtosha.
Na hauishi, mizimu itadai haki.
Kumbe lijafa na bahati.
Ah, usichaka huyu. Ina maana huyu ndo alonipiga hivi mpaka nimeanguka. Aha. Subiri. Nitamkomesha. Ah.
We unaumwa?
Mama Mtabili, kwa heri.
Wewe hujakaa sawa. We shauri yako, mimi simo. Usinishirikishe wala usiseme kama uliniaga.
Yaani mimi napata maumivu makali kwa sababu yake yeye. Subiri. Atanitambua.
Ngoma zikalia bila shangwe, mvua Shambani. Watoto wakaugua, mifugo ikafa, Mingoyo ikajaa vilio vya mabala. Siri ya Mingoyo we, damu ililia ardhini, aliyeua mzazi kwa tamaa ataonja hasira ya mizimu.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kijana wangu.
Litimba, Litimba, Litimba. Litimba, unanikosea Litimba. Mimi sijakosea kufanya chochote Litimba, unanikosea. Yaani nimekosea sana Litimba. Mimi kikweli sasa niko napita tu pale njia ya Mungu tu. Hata miungu ya mikoa inajua hili. Unanionea tu, unanionea. Nielewe, nielewe Litimba. Sijakosea, sijakufanya chochote mimi Litimba. Unanikosea, unanikosea sana. Sifanya chochote mimi.
Sikiliza Chaka. Una kithibitisho cha kuniambia mimi hujanifanya chochote, aliyakuwa macho yangu mimi kuzinduka na kuona wewe?
Nikwambie kitu Litimba. Mimi nimepita nimekuta umelala tu pale. Kwa nini nimekuangalia lakini shangaa na geuka na umeshaamka.
Ah.
Ndio tumetoka mimi nilikuwa napita njia nimekuona tu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mizimu ya Mingoyo imekuhukumu. Lakini bahati nzuri mwenye mizimu ya Mingoyo imeniamsha mapema.
Hapana, unakosea, unakosea, sio chochote mimi. Yaani unafanya nini? Unataka kufanya nini? Litimba, unataka kufanya nini Litimba?
Sikiliza Chaka. Hii adhabu aliyokupa haitoshi. Hebu subiri.
Usinipige, usinipige Litimba, usinipige Litimba.
Utakachonifanya lazima adhabu ikukute.
Hapana, hapana.
Usiku mmoja upepo ukanena,
Litimba. Litimba, nakosea Litimba.
Sikiza nikwambie Chaka. Ulizani ulivyonigonga na kitu kizito kichwani sitoweza kuamka, si ndio? Na ulijua sitokuona. Nimekuona na nimekujua. Sasa hii adhabu na kuadhibu iwe fundisho. Leo nimekuadhibu kidogo, siku nyingine ukirudia nitakuadhibu zaidi ya leo. Hujui kama mimi ni mtoto wa mfalme katika hii ardhi ya Mingoyo?
Najua.
Kwa unajua hilo umefanya makusudi, si ndio?
Hapana.
Nakusamehe. Dube, mfungulie kamba aende. Ukirudia tena utakiona cha moto. Na wewe huyo nani jitu kumwambia kama tunakutana hapa?
Hapana mkuu, pata dharura, kuna kazi ambazo anafanya hapa amepewa na kiongozi.
Haki haifi.
Rudia tena. Potea!
Hadi kumbuka.
Potea!
Naondoka, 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 Litimba, naondoka, Litimba, naondoka, usinipige.
Mizimu ikashuka kama radi, taji likatetemeka kichwani, enzi ikawa mzigo wa damu. Rudisha haki, wakapaza sauti, uongozi si kwa damu ya wazazi. Binti akapiga magoti akalia, lakini muda ulikuwa umepita. Siri ya Mingoyo,
Sokofyoko unajifanya unanijua sana au?
Mbona leo kata inanishinda kufunga?
Unaona kila siku anakufungia nani?
Hebu ngoja kwanza. Leo kata inanishinda kufunga. Yaani kila ninapofunga naona mzigo.
Unaona kila siku anakufungia nani? Ai.
Umesahau Bina hapo ndo amefungiaga mimi. Hebu ngoja kwanza. Yaani katika siku ambayo huu mwaka umefunga vizuri ni kumuona Chaurembo amepatikana anaolewa na mzee wa Simba. Yaani naona kaolewa na mzee Simba. Yaani kwanza binafsi nimefurahi. Unajua nini? Yaani kuna kitu fulani katika huu utawala wa Mingoyo umebadilika. Kumepoa, kumekuwa kubadilika.
Wewe naye.
Alikuwa mwenyewe alikuwa ana staili moja hivi. Mimi ndo Chaurembo, mtawala wa Mingoyo. Sasa hivi mkono uko hapa.
Muda wote makasiriko.
Mke wangu.
Kusema ukweli binamu, wajua kunifurahisha. Mimi binafsi hapa nafurahi. Sana, nimefurahi sana. Kwani unapomwangalia Mzee Simba haumuoni hata mama yangu. Kwani kama amefanya kazi kubwa sana kwenda kuiba ule Simba. Yaani aliweka maisha yake hatarini ili tu kuja kunikomboa mimi. Maana nilivyokuwa natengwa hapa kijijini
Jangu kajitoa mhanga, kajitoa.
sana.
Msaidie kunitwisha.
Wewe naye chota haraka haraka maji.
Unaona muda wote kakaa tu anapiga umbea.
Sisi tutakuacha hapa hapa kisimani shoga. Wifi nisaidie nichota.
Tunakuacha. Fanya haraka.
Beba huko. Na wewe unataka nikutwishe au?
Najiweza.
Anajiweza, anabibaga ndoo mbili huyu. Umemsahau.
Shangwe kubwa, Mfalme Simba na Cha Urembo leo, upendo wao ni nuru ya Mingoyo. Oh, tushangilie kwa nguvu zote. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Ngoma zalia kwa shangwe kubwa, Mfalme Simba na Cha Urembo leo, upendo wao ni nuru ya Mingoyo. Oh, tushangilie kwa nguvu zote. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. Nguvu zote. Oh, Mingoyo yote inashuhudia. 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 Oh, Mingoyo yote inashuhudia.
Ngoma zalia kwa shangwe kubwa, Mfalme Simba na Cha Urembo leo, upendo wao ni nuru ya Mingoyo.
Oh, tushangilie kwa nguvu zote.
Oh, Mingoyo yote inashuhudia.
Oh, Mingoyo yote inashuhudia.
Oh, Mingoyo.
Ngoma zalia kwa furaha, twaanza shangwe, mfalme na malkia wetu leo twawatukuza, mapenzi yao ni nuru yetu inatuongoza. Ngoma zalia kwa furaha, twaanza shangwe, mfalme na malkia wetu leo twawatukuza, mapenzi yao ni nuru yetu inatuongoza.
Oh, Mingoyo yote inashuhudia furaha kuu. Oh, Mingoyo yote.
Simba leo kaoa jamani, leo anaoa. Kwa hiyo hapa nafanya mila na desturi ya ardhi ya Mingoyo, shughuli yetu ipite salama. Wamependeza hawajapendeza? Nashukuru mzee Simba, leo ni leo.
Asante mama mtabiri.
Cha Urembo, siku imefika mwanangu, furahi. Cha Urembo wangu, we ni mrembo tu, we ni malikia sasa hivi. Haya mfalme, shughuli ndio hii. Leo hapa tumekula nyama za kuchoma, togwa tutakunywa, na sherehe tutasherehekea mpaka jua linazama.
Ndio.
Nakuomba mfalme ukaribie, karibu ardhi ya Mingoyo, we ndio mtawala wetu, karibu sana.
Asante mama Mtabiri. Asante sana mama Mtabiri.
Pata malikia wako.
Hakika siku imefana sana. Watu mmefurahi, hamjafurahi? Tumekula na kunywa, na sasa huu ni muda wa kufurahi na kucheza. Malkia, umeonaje?
Naam. Nimefurahi mume wangu sana.
Pamependeza.
Leo ni furaha, ni ndoa ya mzee Simba. Litimba
Na baba.
Umepata mama.
Yote inashuhudia daima milele.
Utaratibu uendelee. Litimba. Malkia, wewe sasa ni
Asante mume wangu mtukufu.
Sasa ni zamu yako. Mwah. Mwah. Wana Mingoyo, leo imekuwa ndiyo sikukuu yetu. Hakuna sikukuu nyingine zaidi ya hii. Kweli si kweli?
Kweli! Hadi kesho tunatamani uoe tena.
Kama mizimu itaruhusu, nitaoa tena. Asanteni. Sasa tucheze na kufurahi.
Panda milima,